Kwa sasa ili kutuambia kwa sasa hivi wametoka, waliingia saa ngapi kwenda mawindoni huko kutafuta hao samaki na ni aina gani ya samaki ambao wanapatikana majira hayo mpaka sasa hivi wakiwa wanarejea kutokea kwenye maeneo ya uvuvi. Mzee bwana, habari za asubuhi.
Sawa, vipi habari?
Bwana kwema?
Kwa mambo yanaenda?
Bwana safi kabisa bwana, naona uko vizuri kabisa. Saa ngapi uliingia bwana?
Nimeingia jana mida kama saa 10 hivi.
Saa 10 usiku.
Ya jioni.
Ya saa 10 ya jioni, ya saa 10 ya jioni. Kwa nini mliingia saa 10 ya jioni? Samaki gani ambao muda huo mnaenda kuwatafuta zaidi?
Kule sehemu kubwa sana tunaovua dagaa.
Dagaa.
Dagaa mchele.
Aha. Kwa hiyo kuanzia saa 10 mpaka hii mida mmetoka saa ngapi?
Tumetoka mida kule kama saa 11 ndo sasa saa 12 tumeingia hapa juu hapa. Ndio tumeshusha dagaa linaenda kupekuza kule, tunaenda kuuzwa feri hapa.
Kuna Aha, sawa sawa. Ni aina tu ya samaki hao wanaopatikana kwa usiku, unaokuwa dagaa mchele tu peke yake.
Ah, sisi tunavua dagaa tu mchele. Mchele au kibua basi.
Kwa hapa safari nyingine hapa tunaizungumzia ni tena saa 10 jioni.
Jioni. Sasa hivi tena ukirudi tena unapumzika, unatazama mida ya jioni, unaenda baharini.
Hali ya baharini leo huko ilikuwaje huko?
Hali ya bahari sasa hivi kwa sababu kuna upepo wa kaskazi. Ni upepo mwingi wa kaskazi.
Ndio.
Lakini kwa sababu sisi ndo wavuvi, ndo kazi yetu, tunapambana nayo hivyo hivyo. Mradi Mungu aijalie upate hela ya kula.
Huwa mnavyoanza safari zenu za kwenda kuwasaka hao dagaa mchele, huwa mnakuaga kwa jumuiya jumuiya, kwamba kwa makundi makundi, ama kila mmoja anatembea sehemu ambako anaamini yeye?
Sisi tuna kawaida ni tunamulika na kalabai.
Aha.
Kalabai taa zile. Tunakuwa tunaziweka pale tunazimulika, kwa hiyo tukizimulika zile dagaa lazima aje kucheza pale kwenye zile taa. Kwa hiyo akija kucheza kwenye zile taa zile ndo tunazizonga na nyavu.
Kwa hiyo hiki ndio chombo chako hiki.
Chombo changu mimi hicho hapo hicho.
Kibaki pale pale. Hebu tuanze kidogo nene mandhari ya asubuhi. Wewe ni mvuvi mbobevu, unaingia sana huko. Wape kidogo raha ya asubuhi ya bahari bwana. Kuna hali gani wewe mwenyewe unavyo, kwa sababu ni mzoefu hapa.
Kwa sababu sisi tunakuwa kwenye chombo tunakuwa tuogelei mle. Sisi tunakuwa tuogelei.
Lakini hali ya hewa hii asubuhi mtu anajisikiaje akija?
Akija sasa hivi kwa hali ya hewa sasa hivi hata nenda kukoga baridi baridi kidogo, unajua tena hali ya hewa nzuri tu, sio mbaya sana.
Sawa sawa, sisi tukutakie bwana majukumu mema na kila laheri baadaye tena mnapoingia huko.
Haina shida, haina shida.
Asante sana.
Haya hapo.
Mtazamaji wa Bantuadventurestv, kama ulivyoweza kuyasikia hayo, ni moja ya mvuvi ambaye ametoka huko. Aliingia jana saa 10 jioni, saa 11 akaanza safari ya kurejea tena huku fukwe. Huyu ni mvuvi ambaye alikwenda kuwasaka ama kwenda kuvua wale dagaa mchele. Wao ndo wanakwenda kwenye eneo lao, ndo wanapatikana kwa mida hiyo ya usiku.